Sikio ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu ambacho mara nyingi watu hawakitilii maanani licha ya kuwa na manufaa makubwa katika maisha ya mtu. Wengi hupuuza sikio hata linapowasha. Vifaa mbalimbali kama pamba, vijiti na hata pini hutumiwa kujikuna bila kujali hatari iliyopo. Hata hivyo, walimbwende mjini Mombasa wamekuwa wakitoa huduma ya koni ya masikio au ear coning, kusafisha nta masikioni inayosemekana kusababisha mwasho. Mshumaa au karatasi maalum iliyosokotwa kwa umbo la mshumaa huingizwa kwenye tundu la sikio na karatasi nyingine yenye umbo la sahani huwekwa kwenye koni karibu na sikio ili kuzuia moto kupita. Mshumaa huwashwa na mtaalamu wa mtindo huu hukanda sehemu ya chini ya sikio kumsaidia anayefanyiwa ear coning kutulia.
Pia sinus zinapungua, zinaenda chini, cause hiyo irritation ya masikio huwa inabother mtu sana. So akikuja hiyo wax itolewe na hiyo therapy inaendelea kwa masikio, inatuliza kwa muda. Then infection, hii inamaliza infection. Kama uko na infection yoyote kwa sikio juu ya hizo wax na uchafu zote, ukikuja for the ear candle inamaliza.
Mtindo huu unasemekana kuigwa kutoka mataifa ya bara la Asia. Mshumaa huwaka kwa takriban dakika 15 huku mtaalam akiwa makini moto usifike kwenye sikio au kwenye ngozi. Inaaminika kuwa joto la moto wa mshumaa husaidia kuteka nta ya sikio na uchafu kwenye mshumaa. Wataalamu wa mtindo huu wanasema kuwa ni mtindo unaopendwa zaidi na wanaume.
Yaani hii kitu iko comfortable, unatengenezwa vizuri bila shida yoyote, na hata hutajua kama kuna kitu inatoka, unaona. Sasa ule uchafu wenye uko kwa masikio, pengine ukioga maji inaingia kwa masikio ama pengine nini nini, yaani inatoka tu vizuri bila shida yoyote. Mambo na kujikuna kuna mara kwa mara, yani inaisha.
Hata hivyo, madaktari wanadai kuwa hakuna data au maelekezo ya kisayansi ya kuaminika yanayoeleza kuhusu faida za mishumaa ya kutoa nta sikio. Kama anavyoeleza Daktari Abdul Fatah Hassan, mtaalamu wa masikio, pua na koo mjini Mombasa, sikio ni kiungo cha mwili kisichohitaji kuchokorwa kama wanavyofanya wengi, kwani nta ni muhimu sikioni na haifai kutolewa isipokuwa iwapo sikio limeziba au nta imesababisha kutosikia.
Wax kwanza, na ni vizuri watu waelewe, ni kitu, si kitu geni kwa sikio, ni kitu ambayo kibiolojia inatokana na, kuna glands ziko pale ndani ambazo zinatoa hiyo nta, na iko na manufaa. Manufaa yake ni ina protect sikio kutokana na vitu za kutoka nje. For example, kuingiwa na kama insects vile, uchafu wote ambao unaweza tokana na nje ambao inaweza ingia idhuru sikio, ina protect. Alafu pia iko na sababu, iko na function nyingine ambayo inapigana na zile bakteria ambao mara nyingine ina form pale ndani. Na pia faida ya tatu ni kuwa inafanya sikio likuwe moist, yani isikuwe imekauka. Mara nyingine hiyo kuwashwa mara nyingine inaletwa na kutokuwa na wax.
Daktari Hassan anashauri kuwa mtu anafaa kulitunza sikio lake kwa kukaa mbali na sauti kubwa na kuepuka kabisa kutoa nta kwa kutumia kitu chochote ikiwemo vichokonoo vya masikio au earbuds. Hata hivyo, ipo njia nyingine ya kusafisha masikio unapokuwa nyumbani.
Ni unaweza chukua tu either coconut oil ama olive oil with a few drops, 2 to 3 drops usiku kama unalala, kwa hiyo sehemu ya sikio ambayo inakusumbua. Ile inasaidia kuifanya ile wax nyepesi. Ikianza kuwa nyepesi inamaanisha ile blockage inapungua. Then ukipata chance, ukiona hiyo haisaidii, definitely itabidi uende uonekane ili ijulikane problem iko wapi. Kwa hivyo hizi vitu ambao watu wanaona kwa hizi platforms za social media na zote, kama ni kitu ambayo haiko confirmed ama haija kuwa assessed kisayansi, ni vizuri kukaa mbali nayo.
Mtu anashauriwa kwenda hospitali kuangaliwa masikio kwa daktari mara kwa mara, angalau mara moja au mbili kwa mwaka, hasa kwa waliofikisha umri wa miaka 50 na zaidi.